Ehe.
Zungumzia podcast ambayo mmeifanya.
Tunawashukuru Safari Lager kwa kutupa nafasi ya kufanya podcast hii ambayo ilikuwa ina mchanganyiko wa watu kutoka sehemu tofauti tofauti, kwa maana kutoka Simba, kutoka Yanga, wachezaji wa zamani sana na wachezaji wa zama hizi. Hiyo mixer imeleta ladha tofauti na ubora kwenye podcast hii. Ndani ya podcast hii unapata nafasi ya kusikiliza historia za zamani sana ambazo wakina Sekilojo Chambua wamepitana nazo, lakini historia ya zama za kati za kina Mrisho Ngassa vile vile unakutana nazo, na historia ya sasa za kina Kapombe, za kina Job vile vile unakutana nazo, lakini nje ya uwanja, kwenye maisha ya nje ya uwanja ambako tunafanyia kazi vile vile, historia hadithi zake unazipata vile vile kwenye podcast hii. Lakini tumezungumzia na kombe la dunia, safari nzima ya kombe la dunia, na mwisho kabisa ni utabiri wa kila mmoja, kitu gani anategemea kwenye fainali hii ya kombe la dunia, na kila mmoja akazungumzia na kutamba kwa timu yake. Na mimi bila shaka na nafasi kubwa ya kujivunia kwenye World Cup hii, timu yangu ambayo nilianza nayo toka hatua ya qualifier mpaka fainali, kwa maana ya timu ya Argentina, tofauti na watu wengine.
Watu wengine kina nani kaka?
Sijakutaja,
Ah, sawa.
wanabadilisha badilisha tu kila siku, wana timu mpya, wana timu mpya, lakini mimi najivunia nimeanza na Argentina.
Ulianza na Irani. Ulianza na Irani.
Iran ilikuwa timu ya kuionea huruma, si kwa sababu ya huruma, walipitia manyanyaso, kwa hiyo tukawa tunaonea huruma, lakini timu yangu ya rohoni ilikuwa ni Lionel Messi na
Ndio ulianza nayo lakini. Ehe. Ambayo umeionyesha baada ya kufika fainali. Mimi
tangu tunawanyoa wakina Mafarao kote huko nilikuwa nao.
Tunakuwa ni kina Cristiano Yamaldo. Tunakwenda kumsupport Lamine Yamal kwa ajili ya kuhakikisha Lamine Yamal anachukua kombe la dunia na tuinyamazishe dunia na makelele ambayo yanaendelea sasa hivi. Kwa hiyo waleno wenzangu ambao hamkaa tamaa, sababu katikati hapa kuna kama watu mlifadhaika mkaanza kupungua. Wenzangu ambao ni roho ngumu, roho za paka, Jumapili twendeni tukasimame na Hispania. Tutabeba hili kombe japo kwa shida, lakini tutalibeba Jumapili. Kwa hiyo uko Argentina, mimi niko kwa Yamaldo Jumapili.
Argentina Unawapelekea gundu wenzio.
Nilijaribu kuwa kwenu nilete gundu mkashona watu. Ndio nilipogundua kwamba shida sio mimi.
Shida ni nani?
Shida kwenye timu yetu ambayo nimegundua ni shida kubwa. Ni MC Mboneke.
Ah, mko naye.
Alivyosupport Ronaldo mambo kama akawa haeleweki. Kwa siku nilipokuwa mimi Argentina kashinda. Nikagundua kumbe shida sio gundu, nikarudi sasa kwenye mjadala wangu na nahakikisha Jumapili siwezi kuwa na huzuni mashindano yote. Wanasema Waswahili anayecheka mwisho ndio anayecheka sana. Na tutacheka sisi kina Yamaldo.
Nikuhakikishie tu kwamba Messi anachukua ndoo ya pili.
Ndoo anaweza kuchukua lakini sio lile kombe. Ndoo za kuogea, ndoo za kufulia anaweza akapewa na FIFA akafanyia hizo shughuli, ila ile World Cup hawezi kubeba kaka ile kombe.
Tusubiri tu nani atampa Infantino mkono akiwa anacheka mwishoni.
Infantino kashampa mkono Messi, hatujui mambo mengi tu yanaendelea mashindano haya kaka.
Basi tumemaliza.
Tayari.
Basi.
Swali kuhusiana na hiyo show. Kuhusiana na hiyo podcast.
Podcast.
Leo mmebana wanatu.
Bwana. Tuanzishie. Na hapo tunauma hapo. Hapo. Ngoja tuongeze dakika 8. Bwana, tumetoka kufanya bonge moja la podcast hapa ambayo imeandaliwa na Safari Lager. Ni podcast ya kihistoria kwa sababu imetufanya tumefunguka mengi, tumeelezea mengi kuhusu club zetu, tumeelezea mengi kuhusu mpira wa Tanzania. Kwa hiyo haitokei mara nyingi. Inatokea mara chache na hiyo chache yenyewe imewezeshwa hapa na Safari Lager. Kwa hiyo niwaombe Watanzania ambao wanapenda football, podcast hii itakapopanda tu mtandaoni, kitu cha kwanza kukifanya ni kuitafuta uitazame, kwa sababu uhondo wa humu ndani hautajirudia tena kwa miaka nafikiri hivi karibuni. Au unadanganya ndugu yangu?
Nimesikia.
Umeitikiaje? Hili sasa hatujalijadili. Alikuwepo hili kwenye podcast.
Ni kweli.
Hili umekuja nalo wewe.
Nimeitikia.
Sasa unaitikiaje hivyo? Kaza ulimi kaka.
Kuna namna imekushtua.
Yaani sikutegemea kama na wewe unafanya mazoezi ya kumtamka kocha wetu. Sikutegemea kama
Kwani ni kocha wetu huyo?
Mtamke tena.
Mimi nimekubali Podcast yetu hiyo ilikuwa
Tamka tena. Ndio kocha huyo.
Nimefurahi kumfahamu.
Ah, ulizia na wewe hapo.
Mimi tayari nishamaliza.
Mwa podcast? Tayari?
Long time ago.
Long time. Basi tunashukuru bana.
Tumezungumzia maendeleo ya mpira wa Tanzania. Tumezungumzia Taifa Stars. Tumezungumzia AFCON na maisha yake yote kuelekea kwenye michuano hiyo. Lakini kwenye upande wa mashabiki vile vile tumepata nafasi ya kugusia faida na athari ambazo zinatokana na uwepo wa mashabiki. Kwa hiyo mimi naamini kwa yule ambaye atafuatilia podcast hii itampa fikra mpya za kufikiria kuhusiana na anavyoutazama ushindani, anavyoutazama mpira wa Tanzania, na kuna mengi ya kujifunza kupitia podcast hii.
Yaani natamani ulivyojibu hilo swali, ulivyotulia ndio ungejibu hivyo kwenye podcast rafiki yangu.
Kwenye podcast
umejibu kama mtu yani ambaye umenyoka yani.
Nimekumbuka jambo la msingi. Kwenye podcast hii bwana, kila mtu kapewa heshima yake. Mimi nimepewa, nikisema mimi unasema najipendelea.
Hiyo sio story ya kweli.
Ni kweli?
Hamna, sio story ya kweli. Hiyo unaitengeneza kaka.
Ni kweli kaka.
Tumepewa heshima wote kualikwa hapa kama Wasemaji.
Wewe umepewa jina gani?
ALLY Kamwe sana jina gani lingine?
Sio. Mimi nimeitwa executive. Yaani mtu maridadi. Wewe umeitwa
Semaji ya mabingwa champion.
Mwehu.
Ah, wewe una akili wewe. Una akili wewe. Wamesema pale champion nikaitwa mimi. Wewe ndio ukapewa jina. Executive nyingi zinakuwa lodge.
Haina comeback hiyo. Haya, Kapombe na Diki.
Sisi kama wachezaji leo tumefanya podcast hii ya Safari Lager. Tumefurahi kwanza kuwa hapa na tumefurahi kufanya hichi kitu kwa sababu kimetujenga sisi wenyewe na kimetufanya sisi kuweza kufikisha ujumbe na kuweza kuzungumzia vitu vingine ambavyo watu wengi walikuwa wanavitamani kuvitambua sisi kama wachezaji tunavyopitia au sisi kama wachezaji maono yetu. Kwa hiyo nadhani katika podcast hii watu wakifuatilia au mkija kuiangalia basi kuna ujumbe mkubwa sana mtaupata. Tumezungumzia upande wa mashabiki, umuhimu wao, na vile vile tumeweza kuzungumzia AFCON itakayokuja, vipi tutafanya maandalizi ili kuweza kufanya vizuri sana.
Tumegawana vipengele.
Kupitia katika michuano hii ambayo inaendelea na sasa hivi imefika katika hatua ya fainali. Sisi kama wachezaji kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza, na kitu kikubwa ambacho mimi binafsi nimejifunza kupitia katika ile kombe la dunia ni kutokana na zile timu ambazo zilikuwa level ya chini, jinsi zilivyoonyesha uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo kitu nilichojifunza ni kwamba cha kwanza ni maandalizi yawe katika 100%. Haijalishi kwamba ni nani unaenda kukutana naye, ila kama utakuwa vizuri katika maandalizi basi unaweza kwenda kufanya kile kitu ambacho unachokiamini. Na ndio umeona timu kama Japan, Cape Verde na timu nyingine zimeweza kufanya vizuri na zilikuwa imara zaidi kutokana na maandalizi ambayo walikuwa wamefanya.
Kwa hiyo mmetoka podcast kwa issue ya mashabiki. Mashabiki ndio wachezaji wa lakini wao wengine wana presha kubwa sana kuliko hata nyinyi ndani ya uwanja. Kuna namna moja ama nyingine, maneno ya mashabiki yanawakatisheni tamaa, ama maneno ya mashabiki kuna wakati yanawakatisheni morali wa kupambana zaidi, ukiangalia umejifunza kwenye World Cup.
Naweza kusema kwamba mashabiki tumeweza kuwazungumzia na tumeweza kuzungumzia kiundani zaidi. Mashabiki ni watu muhimu sana katika soka na katika mchezo ambao sisi tunacheza. Wanatusaidia sana, kuna namna moja ama nyingine, na wamekuwa wanatupa nguvu sana wanapokuwa nje. Na ukiangalia kuna nyakati tunacheza mechi ambazo hazina mashabiki.
Unaona ni jinsi gani tunakuwa tunapata shida kupata matokeo, lakini wao wanapokuwa hapo nje kuna namna nguvu inakuwa inaimarika zaidi na tunaweza kupata matokeo kwa urahisi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wao ni muhimu sana katika mchezo wa soka, na mpaka hivi sasa naweza kusema kwamba wana asilimia kubwa sana katika mchezo wa soka na wana pati kubwa. Kwa hiyo na mimi kama mchezaji naenda nawapa heshima yao kama wanayostahili.
Hiki World Cup hii ni World Cup huenda imemaliza watu wengi sana, kwa sababu vipenzi vyao wengi wameacha mpira. Ronaldo, Cristiano, tumemwona Salah. Kwa namna ambavyo umeona walipomaliza muda wao, ni namna gani ulivyoona memory yao kwenye soka? Unaona kuna ushindani mkubwa zaidi kuona.